TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, siku ya leo ni siku nzito sana. Siku ya leo ni siku ngumu sana, siku ambayo ni Ashuraa, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba sisi Waislamu ndio tuna haki zaidi kwa Nabii Musa, na sisi ndio tuna haki zaidi ya kutafakari, kuangalia utawala wa kidhalim ulivyowaangamiza Waislamu. Leo Waislamu leo tunafikiri kitu gani? Waislamu wa leo ibada ya kufikiri. Waislamu tunamalizana. Waislamu tunamalizana. Leo duniani tumekuwa magrupe mawili, wamoja kukandamiza hawa na wengine kukandamiza hawa, wengine kupeana katika mambo yasiyowezekana. Waislamu, siku ya leo ni siku muhimu zaidi ya Waislamu kukaa chini na kutafakari. Vipi ndugu yako unamwita adui? Mbona unamkandamiza mwenzio? Mbona unamwangamiza mwenzio? Upate faida gani? Waislamu tuzindukane. Waislamu, Mayahudi hawalali, adaakum la yanamuna. Enyi Waislamu, maadui zenu hawalali, kuweni macho. Tumewekewa uadui usiokuwa na mfano. Hussein kachukua uamuzi wa kuingia Iraq. Alipokwenda akafika sehemu inaitwa Karbala. Ile sehemu ya Karbala ni mpaka wa kuingia ndani kabisa Iraq. Akaweka ngome pale. Alipoweka ngome, subhanallah, katika kutazama tazama, pakawa mchungaji mmoja anachunga ngamia wake. Hussein akatuma jeshi akawaambia, nendeni kule mkamwite yule jamaa. Yule jamaa alipokuja, Hussein akampa mkono, akamuuliza, kaifa halu ahlu al-Iraq? Wewe si mtu wa Iraq? Si unachunga chunga ng'ombe zako hapa unaenda Iraq? Naomba niambie hali ya watu wa Iraq, wanamsemaje Hussein ibn Ali? Yule jamaa alikuwa ni mwana mashairi, akamtazama akamtazama, akamwona wewe ndiyo Hussein ibn Ali? Akamwambia naam, mimi ndiyo Hussein ibn Ali ambaye nimeletewa ujumbe mwingi nije Iraq. Akamwambia naam. Watu wa Iraq qulubuhum mak, nyayo za watu wa Iraqi wale wadogo wadogo wako pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni mjukuu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini upanga wa viongozi wao uko juu ya kichwa chako, maana yake wanakusubiri kwa upanga. Ameshafika mpakani, amepewa ushauri, amepewa maelekezo, amenasihiwa. Hussein akagangania. Waislamu tuwe wa kweli, tunaumia kwa uchungu wa kifo cha Hussein alivyouawa na familia yake na watu wake wote na ndugu zake zote hapo Karbala. Ndiyo sehemu ambayo palifanyika genocide ya kabila ya Mtume, wote walimalizika hapo. Eti leo panapatikana wale wauaji ndio wanajipiga kwenye vifua, eti wanatetea nyumba ya Bwana Mtume, wakati wao ndio wamemaliza nyumba ya Bwana Mtume, na sisi Waislamu tunalala. Wa mwisho akamwambia watu wa Iraq wadogo wadogo wako pamoja na wewe, kwa kuwa wewe ni mjukuu wa Bwana Mtume. Wakiishi na wewe ni kama wanaishi na Bwana Mtume, lakini viongozi wao, watawala wao wanakusubiri kwa upanga. Wakati hapo Uzito ukaanza kumuingia sasa Hussein, akaanza kuyakumbuka yale maneno yote aliyeambiwa na Abdullah ibn Umar, akaambiwa na Abdullah ibn Zubair, akaanza kuyaona, lakini ameshafika, ameshafika. Taarifa zimekwisha ingia Iraq mjini, Hussein amekuja. Kipindi hicho Hussein amekuja na ndugu zake wote. Katika wale ndugu zake aliyokuja nao alikuwa yeye mwenyewe Hussein, alikuwa na ndugu yake Jaafar, alikuwa na ndugu yake Abubakari, alikuwa na ndugu yake Uthman. Kwa sababu ya nini? Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wengi. Katika historia riwaya tofauti, moja katika riwaya inasema alikuwa na watoto zaidi ya 20 na riwaya nyingine zaidi ya 10 na. Katika watoto aliokuwa nao kuna mtoto mwanaume ambaye aliyokuwa amempa jina la Abubakar, kuna mtoto mwanaume alimpa jina la Uthman. Sasa Waislam, nataka niwaulize leo, kunako maombolezi ya wenzetu wanaomboleza kifo cha Hussein. Huyu mtoto Abubakari mbona hawamsemi wakati alikuwa ndugu yake na Abubakar, alikuwa ndugu yake na Ali na Hussein? Akitajwa Abubakari wanalaani, akitajwa Uthmani wanalaani. Hivi leo Ali alikuwa ni mjinga gani wa kukamata watoto zake akawapatia majina ya watu wabaya? Kumbe yale maneno wanayelani Abubakari ni maneno ya kupandikizwa. Ali hakuwa nayo, Abubakari hakuwa nayo, wala Uthmani hakuwa nayo. Wote walikuwa na umoja na mapenzi. Haya ni mapandikizo ya Mayahudi, wanakwenda wanapandikiza kwa kutusambaratisha sisi Waislamu. Kifo cha Uthman, Ali alimuamuru Hussein na Hassan wende wakalinde nyumba ya Uthman. Kama Uthman angelikuwa ni mbaya kwa Ali, angeliwatuma watoto zake wende wakamlinde Uthman. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alimzaa binti yake Zainab, akaenda akampatia Umar ibn al-Khattab akawa mke. Ali angejua kwamba Umar ni mtu mbaya, akamuoza binti yake. Angejua kwamba Uthmani ni mtu mbaya, mtoto wake akampa jina la Uthman. Abubakari ni mbaya, akampa mtoto wake jina la Abubakari. Tunawaambia hawa vijukuu vya Mayahudi wamuokope Allah, hawana uchungu wa Hussein kama uchungu tuliokuwa nao sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi ndio tumepoteza, sisi ndio tumeumia, sio wao. Kisha ndugu yangu Muislamu, kwa nini leo wanajipiga vifuani na mambo aina mbalimbali? Naam, lengo la wao kujikatakata na kujipigapiga ni dhambi ambayo wako wanaifuta, ambayo walioifanya kunako familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhambi iliyofanywa na wababu zao. Ndiyo maana leo ikifika wanapiga makelele, wanajipiga visu, wanajifanya nini, wanafanya aina mbalimbali. Ni ile dhambi walioifanya ambayo wanajua kwamba kusamehewa kwake ni amri ya Allah tabaraka wa taala, kwa kufuta ukoo wa Mtume Muhammad duniani sababu ya utawala. Yote haya yalifanyika sababu ya utawala. Ndugu yangu Muislam, utawala utatupeleka fasi pabaya. Utawala utatupeleka fasi pabaya. Waislamu mnakumbuka, tazama yaliyokuwa ndani ya Komebu na waambilisha ukweli. Sababu ya utawala mashehe wanaitana makafiri. Sababu ya utawala mashehe hawasemi, wamesoma pamoja, wamezaliwa pamoja, wamekuwa pamoja. Sababu ya utawala, sababu ya utawala, tazameni Rumonge. Sababu ya utawala watu wanaitana wachawi, watu wanaitana watakomeshana, watu wanafanyiana mambo ya hatari. Sababu ya utawala, hakuna mambo mengine. Utawala tusipoangalia vizuri utatupeleka fasi pabaya. Maswahaba waliuawa, wakafanyiwa mazito, wakafanyiwa magumu sababu ya utawala. Na sisi Waislamu tusipoangalia vizuri tutazama.
Nadhani mkiangalia duniani watawala sababu ya utawala, mtu yuko tayari amalize wapenzi wake wote sababu ya utawala. Mtu yuko tayari atoe ndugu zake wote sababu ya utawala. Mtu yuko tayari watu wote waangamie sababu ya utawala. Mtu yuko tayari mote mpate matatizo, madamu anakula vizuri, madamu analala pazuri, madamu analindwa. Nyinyi mkitaka mfe, mkitaka muangamie, madamu yeye na watoto wake wanafanikisha, mote mkitaka mmalizike. Huyu ndiyo utawala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunakosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuswali.